Patrick Aussems maarufu kwa jina la Uchebe, ambaye aliweza kuifundisha timu ya Simba kwa mafanikio makubwa, anatajwa kuingia kwenye rada za Yanga. Kwa sasa kikosi cha Yanga ambacho kinaongoza ligi kuu bara kikiwa na pointi 50 baada ya kucheza jumla ya mechi 23 kipo chini ya Juma Mwambusi. Cedric Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo baada ya kuongoza kwenye mechi 18 za ligi akishinda 10, sare 7 na kupoteza moja, ameachwa kikosini hapo Machi 7 kutokana na kile ambacho kimeelezwa kuwa mwenendo mbovu wa timu hiyo. Aussems kwa sasa yupo nchini Kenya anakinoa kikosi cha AFC Leopards, hivyo ikiwa Yanga watakuwa kwenye hesabu za kumpata itawalazimu kuvunja mkataba wake ndani ya kikosi hicho. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla, amesema kuwa kwa sasa wameanza mchakato wa kumtafuta mrithi wa Kaze na wanaamini kwamba watampata hivi karibuni. Tukisalia hapo hapo katika klabu ya Yanga, Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Yanga, amesema kuwa wale ambao wanasema kwamba mdhamini wao kampuni ya GSM ana msaada ndani ya timu hiyo, huyo atakuwa sio mwenzao kwa kuwa haoni kile ambacho kinafanywa na mdhamini huyo. Hivi karibuni baadhi ya mashabiki wamekuwa wakitajwa kulaumu uwepo wa wadhamini wa GSM wakidai kwamba hao wamekuwa watendaji badala ya uongozi, jambo linalofanya timu hiyo kuyumba. Msolla ameweka wazi kwamba ndani ya Yanga kila mmoja anatimiza wajibu wake kwa kufanya kile ambacho kinamhusu bila kuingilia katika madaraka. Amesema kila mmoja anafanya kazi yake, kwetu sisi sio wadhamini pekee bali wamekuwa ni partner katika kazi zetu na kila mmoja anatimiza majukumu yake kwa wakati. Mazingira ambayo tulianza nayo awali yanajulikana, ila kupitia hawa GSM wameweza kulipa kambi ambayo timu imekuwa ikiweka. Tulianza naye pale Legends, alilipa miezi 6 na kwa sasa tupo AFC ni mwaka mzima amelipa, amesema. Chini ya Engineer El Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kampuni ya GSM, Yanga imeweza kuhama kambi kutoka Legends na sasa ipo Kigamboni ambapo inaendelea na maandalizi ya mechi za ligi kuu bara. Na tukiachana na taarifa hiyo, tunaenda moja kwa moja katika klabu ya Namungo. Hemedi Morocco, kocha mkuu wa klabu ya Namungo FC, amesema kuwa wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa leo dhidi ya Rajab Club Athletic. Mchezo wa leo Machi 10 ni hatua ya makundi ya kombe la shirikisho unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Huu ni mchezo wa kwanza kwa Namungo kushiriki mashindano ya kimataifa na kutinga hatua hii kubwa ambayo ni rekodi ya kujivunia kwa Namungo ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania. Morocco amesema kuwa wanatambua mchezo huo utakuwa mgumu ila watapambana kupata matokeo chanya. Amesema tupo kwa ajili ya Tanzania, hivyo kazi yetu itakuwa ni kusaka ushindi licha ya ushindani ambao upo na hilo lipo wazi. Kikubwa mashabiki watuombee dua ili tuanze vizuri, na wachezaji pia wapo na morali kubwa katika kusaka matokeo. Tukiachana na taarifa hiyo, tunaenda moja kwa moja taarifa kutoka kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars. Kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars kimeanza maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ya fainali ya kombe la mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON chini ya kocha mkuu Kim Poulsen. Kambi ilianza Machi 8 na jana Machi 9 walifanya mazoezi kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa, ambapo mmoja mchezaji ambaye alikuwa kwenye mazoezi hayo ni mkongwe Kevin Yondani. Kikosi chenye jumla ya wachezaji 40 kilitangazwa na Poulsen Februari 26 ikiwa ni kwa ajili ya maandalizi hayo ambayo tayari yameshaanza. Kocha huyu amesema wachezaji tutakuwa nao na kila mmoja atafanya kazi kwa kutimiza majukumu yake uwanjani. Kila kitu kitakuwa sawa, hivyo mashabiki watupe sapoti. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kuitazama J19 Michezo, lakini kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe, bonyeza kengele kuweza kupata notification zote kupitia J19 Michezo. Karibu.